Mnakuja kutuchafulia jiji namna hiyo. Na nini hasa mnachohangaika watu wazima ovyo, mnajiendekeza hivyo kwa nini? Na kwa nini mnakuwa wachafu? Kwanza mimi sijaona hata kopi iloendana. Wewe kimbaumbau utafuta kimbaumbau mwenzako, maana hata mjaendana na wewe cheusi, achaneni tu. Na wewe mama mtu mzima na wewe cheupe hata hamjaendana, tafuta mtu mzima mwenzio mbaba huko ndo mtamechi. Na wewe cheupe tafuta mtoto mwenzio. Wewe si tukilala tukiamka tunaona vijembe vyenu nyinyi kina nani? Mnataka kutuchafulia jiji? Hebu kaeni kwa kutulia, mshakuwa watu wazima, mambo hayo acheni. Kama ameamua kubadilishana maex wa huyu kaenda kwa huyu, wa huyu kaenda kwa huyu, tulia, roho zinauma nini? Na kinachowafanya mjibizane ni kwamba roho zinawauma. Yaani wewe kimbaumbau bado unamtaka ule bwana wako cheupe, na wewe mama mtu mzima bado unamtaka ule dogodogo center ule cheusi. Ndo iko ndo kinachofanya mpigane vijembe. Lakini bila hivyo msingepigana vijembe. Yaani bila hivyo msingepigana vijembe. Yaani iko ndo kinachofanya mpigane vijembe. Kaeni kwa kutulia, kama mshaamua amueni. Huyu kamwaga ugali, huyu kamwaga mboga, tulieni, angalieni maisha mengine. Mnarushiana vijembe kama watoto wadogo. Kumbe watu wazima hamjielewi, hamjitambui, mnakuwa kama watoto wadogo. Kitu gani? Hebu kaeni basi kwa kutulia, waangalie sura zao zilivyokuwa mbaya, kaa tunguli za bibi zao. Kaeni kwa kutulia bwana, msutie jamba jamba, mtushachoka. Kila kukicha stori zenu nyinyi, nendeni.